Nimesema tumepata faraja sana kuona namna ambavyo mimi nimepata nafasi mmoja wa washiriki katika tamasha ya Tabasamu. Ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ni jambo linaloleta faraja kuona namna ambavyo wachezaji wetu hawa wanarudisha kwa jamii.
Kashapani.
Wanapokwenda kuokoa mama zetu, wanapokwenda kuokoa watoto zetu, kwa namna moja au nyingine ni jambo ambalo linahitaji kuwapa sana support. Management zao zimeongea vizuri, makocha wameongea vizuri, lakini kama nimesikia kocha mmoja anapiga sana kelele. Unajua sisi Wandengereko na Wazaramo kwetu kuna minazi eh? Mkwezi akaenda kuangua nazi kule, ukisikia anapiga kelele basi ujue anataka nini?
Usaidi sasa.
Anatakiwa kusaidiwa. Kocha wa timu Jobu kelele zimeanza, anahitaji nini? Msaada. Lakini nimhakikishie kapteni wangu hapa, sisi kama mashabiki tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Tunakwenda Morogoro kutoa support ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kazi yetu sisi kama mashabiki ni kwenda kutoa support. Technical bench nafikiri ametoka hapo, mwalimu mwenye taaluma kubwa, ana leseni B. Sio mwalimu wao mjanja mjanja. Si mwalimu wetu ana leseni B. Uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo niwaambie wana Morogoro, Kisugu Mikoi nitakuja mapema Morogoro. Tumejipanga, tuna kosta zetu tatu zinatoka Mbagala Mwanamtoti, tunakwenda Morogoro kwenda kutoa support, na namna ambavyo tulijipanga naamini tunakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini niwaombe sana wana Morogoro, hili jambo ni kubwa mno, tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyochukulia. Vijana hawa au wachezaji hawa wamekaa kufikiria kuona namna ambavyo wanakwenda kuisaidia nini jamii. Wameona nafasi walizokuwa nazo, wana haki na wana sababu na wao kurudisha kwa nini? Kwa jamii. Waandishi wa habari, tuwaunge mkono, tuwe mabalozi wazuri kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kulitangaza hili tamasha kwa maana ya Tabasamu, kwenda kuokoa mama na mtoto.
Taja kikosi chako, mbona malizi? Taja kikosi.
Mimi sio mwalimu, mimi mshabiki. Nitaingilia taaluma za watu? Njoo wewe usiojitambua. We vipi? We tulia kwa zamu, sio nimeanza.
Ushaanza.
We mimi nitaje mchezaji, mimi mwalimu? Mwalimu katoka hapo mwenye leseni B. Kasema mbele hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna mwamba nani? Faisal Salum, Feitoto. Afu winga huko.
Na Jobe, winga Jobe.
Utataja wewe sasa mwenye taaluma hiyo. Lakini kikubwa niwaambie tu, hata mashirika, makampuni tuna sababu ya kujitokeza kuwaunga mkono vijana. Na hii inatufundisha vingi sana watu wa mpira. Tusiishie tu kwenye mpira, na sisi tupate nafasi kwenda kusaidia nini? Jamii. Lakini sisi timu Kibwana tumepata baraka kutoka kwa chifu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza hii mechi tukiwa kwenye mikono salama. Na ndio maana ukiangalia kushoto kwangu kuna mtu hapa moyo unapiga. Brother, unapotajiwa Aziz Ki, Max Nzengeli atokea kulia. Eh bwana, mbona inachelewa tarehe hizi? Au zifute fute karibu. Kocha hapa, wewe tulia, wewe si kocha bwana, niachie mimi kazi yangu. Mbona kocha unaachwa? Mimi nimekwambia ni mapema hapa. Ukisikia mkwezi anapiga kelele anahitaji nini? Msaada. Alafu kocha wao kajisifu, sisi bwana tumesoma Cuba. Hivi Cuba kaenda kusoma mtu mmoja, amekwenda kusoma wengi? Tumekwenda kusoma wengi, si ndio? Kuna ile pasi ya kizamani, tangulia na kukuta katangulizwa mbele. Akaingia kwenye 18, Hashimu akaja akafanyaje? Kwa hiyo niwashukuru sana management ya Tabasamu kwa kuona namna ambavyo kuna haja ya kuandaa hili shindano na kuweza kunipa mimi nafasi kuwa mmoja wa mabalozi, na niwahakikishie nitakuwa balozi wa kweli na nitajitolea kwa nguvu zangu zote kwa jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunawaambia ndugu zetu wakupeni support. Mmefanya jambo kubwa sana. Mungu aendelee sana kuwapa moyo. Mungu aendelee sana kuwalinda. Hili jambo kwa tafakuri unaweza kuliona ni jambo dogo, lakini jambo kubwa. Wanakwenda kuokoa watoto wangapi hawa?
Wanakwenda kuokoa kina mama wangapi hawa? Nani asiyojua utamu wa mama? Nani asiyejua utamu wa mtoto? Yupo? Kama hawa vijana wamejitolea kuona namna wanakwenda kuokoa, sisi tuwape support. Niwashukuru sana, asante sana.